Kumbukeni, Yusufu aliuzwa kama mtumwa tu, akanunuliwa kwa gharama kama mtumwa, wakajua wamemaliza kesho yake. Asikudharau mtu, asikudharau mtu. Hata kama watu wanaona umeuzwa, asikudharau mtu.
Amen.
Na hata kama wakikudharau, si muda wa kujidharau.
Amen.
Pamoja na kwamba Yusufu aliuzwa, wakamdharau, hakujidharau. Sina hakika kama umeelewa. Sina hakika kama umeelewa. Sina hakika kama kanielewa huyu. Lakini utanielewa kwa namna tunavyoenda. Kama hajanielewa, atanielewa kwa namna tunavyoenda. Yusufu alipouzwa, Mungu hakumwacha kamwe. Hata alipopelekwa kwa Potifa, hakumwacha Bwana. Hata alipopelekwa gerezani, hakumwacha Bwana. Ndugu yangu, nataka kusema neno hili kwa kukutia moyo kabisa, sambamba na neno la Mungu. Ikiwa nakutia moyo sambamba na neno la Mungu, sio mimi, ila Mungu anakutia moyo. Kama Yusufu alivyoamua kuambatana na Mungu, jambo la kushangaza, jambo la kushangaza, anaambatana na Mungu akiwa katika nyumba ya Potifa, mke wa Potifa kumuelewa, lakini Mungu aliendelea kumuelewa. Kuna maisha tunapitia, kuna watu wengi hawatuelewi. Mimi siwezi kulazimisha mtu anielewe. Kama nimeamua kuomba, ninaomba mpaka Mungu atakapoelewa.